Chuo kina majukumu makuu manne. Jukumu la kwanza ni kufundisha and teaching. Jukumu la pili ni kufanya utafiti and research. Jukumu la tatu ni ugani and outreach, na jukumu la nne ni kutoa ushauri wa kitaalam, yani consultancy. Mwalimu alisema kwamba chuo hiki kimekusudiwa kiwe cha elimu kwa vitendo, lakini mwalimu alisema zaidi pia kwamba lengo la hiki chuo ni kutoa stadi za hali ya juu katika hiyo hotuba yake ya uzinduzi wa chuo. Lakini mara kwa mara mkuu wa chuo Chancellor Jaji Joseph Sinde Warioba ametukumbusha kwamba ni lazima turudi kwenye elimu ya kujitegemea, na mara kwa mara amekuwa akisema hivyo. Sasa tumefanyaje sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo? Tumefanya sana maboresho ya mitaala yetu ili kufanya elimu yetu iwe kwa vitendo. Kiacha lile darasa la kawaida lenye ubao mbele, tuna madarasa ya aina karibu sita tofauti. Tuna mashamba darasa, tunalo shamba ambalo ni idara kabisa, tunaita model training farm. Tuna madarasa ambayo ni maabara, hizi ziko za utafiti na ziko za kufundishia. Kwa wanafunzi wa tiba ya wanyama tuna darasa ambalo tunaliita hospitali ya taifa ya rufaa ya wanyama. Kwa hiyo nao lile ndo darasa lao kwa sababu wanajifunza tiba ya wanyama. Kwa wanafunzi wa uhandisi tuna karakana. Kwa hiyo wao darasa lao ni karakana kwa sababu ndo anakokaa kule ili aweze kujifunza kuchonga na kubuni vitu mbalimbali vya kiuhandisi. Lakini tuna wanafunzi wanaosomea masuala ya ukutubi na maktaba. Tunao maktaba ya taifa ya kilimo, yani Sokoine National Agricultural Library, na wao hilo ndo darasa lao. Nimeona misitu ya mafunzo kule Olmotonyi, kule Mazumbai na kule Ifinga, na wenyewe wale ni darasa lao. Lakini pia tunatengeneza viwanda vidogo vidogo. Tuna kiwanda kidogo cha furniture cha samani kinaitwa Vuisile, lakini pia tunatengeneza viwanda vya kusindika na kuchakata bidhaa mbalimbali za kilimo.